Bwana, ngoja tuwe madini kwanza kidogo, tutoe madini tuongee vizuri.
Afu yake mfukoni hapo.
Yeah. Yeah, ngoja tuweke madini kwanza hapa. Kuna usijaka nini hela hii. Yeah.
Bodyguard kakaa mbali na wewe lakini hawana tulinda wote.
Ah, tulinda wote leo, usalama wa kutosha huo.
Eh bwana, mambo vipi?
Eh bwana, fresh bro.
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda, God ana bless. Yeah.
Game ngumu au game rahisi?
Ah,
Ulivyoanza mpaka sasa hivi.
bwana, hakuna kazi nyepesi. Kazi yoyote, kitu chochote ambacho kinaingiza pesa ni kigumu siku zote. Of course hata hii game ngumu, lakini tunamenyana nayo tuendelee kupata nafasi.
Mambo yanaenda, si ndio?
Yeah.
Ulifikiria nini kuja na style ya Lil Wayne? Kwa nini hukutaka style nyingine? Kuna ubunifu mwingi yani tofauti unaweza ukafanya, lakini kwa nini Lil Wayne?
Ni utofauti kwa sababu nikisema niigize mlevi wapo, tapeli wapo, babu wapo, kuigiza kama bibi wapo, kigiza lafuzi ya Msukuma yupo. Nikaona hebu ngoja mimi sasa nije na staili ya tofauti.
Okay.
Ni kwenye kutafuta utofauti ndo mawazo yangu yakaenda mbali, nikapasahau bongo, nikaenda kuanzia mbali zaidi ya.
Katika kuanza, ugumu gani ambao ulipitia wakati unaanza?
Yeah, of course ugumu ni mwingi kwa sababu unaona mtu umeweka kama rasta unajichola chola hivi afu bado watu hawakujui, ukikaa una shoot location hivi, yani watu mtu anaweza kapita hivi na kusikitikia, da jamani, huyu ndo akili zinaruka tunamkosa yule.
Lakini haukukata tamaa.
Yeah, sijakata tamaa kwa sababu mimi sinajua ninachokifanya. Yaani unajua ukiwa unafanya kitu ambacho mimi najua nafanya nini, wala hawezi mtu kukatisha tamaa wala huwezi kustop.
Na watu wanakuchukuliaje?
Zamani au sasa hivi?
Yaani zamani hata sasa hivi
Huwezi hata nabii kwanza, hakuna hata nabii mmoja alikubalika na wote, hata huo mitume. Watu wakukukataa hawakosekani. Ila nachoshukuru mimi na waangalia mashabiki, shabiki zangu asilimia nyingi wananikubali nikipita mtaani, ni popote, hata nikidondoka Kariakoo Msimbazi saizi na wana kibao, nikidondoka Congo DRC na wana kibao, nikidondoka South Africa, Nigeria. Yani sanaa imenifanya na watu ambao wako nchi za mbali, ambaye mimi sasa hivi nimefikia stage nikiwa nimekuwa matabando, mtu anaweza South Africa akanitumia hela. Watu ambao wananipa changamoto au hawa wanao mind hao hawakosekani, hususan watu ambao mnafanya kitu kimoja, hawezi kukubali wote. Wapo walionipokea, wapo wengine hawapendi yani. Yeah.
wazazi wanachukuliaje ama familia leo ina style yako hii ambayo umekuja nayo, wazazi wanaichukuliaje?
Ya, familia zetu za Kiafrika yani ndo bado hazijabadilika, japokuwa kidogo sasa hivi wamehamasika hamasika kutokana wanaona kuna watu wanafanikiwa kupitia sanaa, ndo kidogo kama elimu kidogo wameipata, lakini changamoto iko pale pale. Walikuwa mwanzoni ndio hivyo kwa shaka tamaa, da yule mtoto wetu yule, wenzake washaoa, wenzake sijui nani wana mashamba sijui wapi, ona. Lakini sasa hivi sasa naona umatemate, mimi nikidraw kule hela za mtandao ikitema na wenyewe na waingizia na pia watasemaje nafikiri.
Hawasemi kitu. Una degree ya IT, diploma, una diploma ya IT, ndio?
Diploma, degree ndugu yangu, diploma. Yeah.
Unaitumiaje katika kukuza brand yako ambayo umeianzisha ya Lil Wayne?
Yeah, kwanza imenisaidia kwa sababu of course sasa hivi tunafanya hususan content creator, comedian na watu wengi sasa hivi wanaofanya kazi online huwa wanatumia mitandao ya kijamii. Naona na mitandao ya kijamii ni kule kule nyumbani kwenye IT, ni programming language ndio zinaotengeneza hiyo mitandao ambayo watu wanatamba Facebook nini, afu mimi ndio kitu nilichokisomea. Kwa hiyo kwenye kuseti zile accounts zangu na vitu vingine pia imenisaidia. Yeah.
Okay. Una bodyguard ambayo unamtumia katika sanaa yako.
Yeah.
Hii ni ya kwako mwenyewe au umemwangalia Lil Wayne kwamba anapotembea anakuwa na bodyguard na mimi ngoja nitafute bodyguard wa kipekee?
Yeah.
Hii idea ilikujaje kuwa na bodyguard? Bodyguard ambaye mwili wake kama wa kwangu, ambaye hana nyama.
Yeah. Yeah. Of course mimi naongea sana hichi kitu, mimi sio pacha wa Lil Wayne wala mimi sijifananishi na msanii Lil Wayne, japokuwa nina mfananio naye. Kwa hiyo mimi nafanya content zangu za comedy, nikaona sasa hivi nije na uhusika wa kuvaa kama huyo mshikaji ambaye nani Lil Wayne of course. Kwa hiyo Lil Wayne nilianza kumfuatilia, nikaona huwa anatembea, yeye ni mtu mkubwa na sio yeye, ni wasanii wote wakubwa hawezi kutembea bila bodyguard. Sasa mimi ni comedy, nikisema nichukue bodyguard wa serious kuna kitu kitakosekana. Nikasema sasa kwa kuwa mimi nafanya comedy, nitafute bodyguard wangu naye aongeze engagement huko. Mtu akiona bodyguard tunaona AI au nini ya.
Kumbe ni mwenyewe.
Da, kumbe ni mwenyewe ya. Kwa hiyo mwenyewe nilikifikiria, nikamuita ndugu yangu, nikamuomba hilo bwana tufanye hivi, nashukuru naye hakusita, akaniambia poa, haina shida.
Kufanya jambo kikaniongezea kitu kikubwa. Na ni mmoja wapo wa kitu ambacho kimekuja kunisupport kwenye hii na karakta yangu ya.
Degree yako iko mezani ama iko kabatini?
Bwana, mimi sio mnafiki. Degree yangu bwana ipo kwa baba huko, hata ndo nilimwachiaga kwanza. Maana nilitafuta kazi unapata kazi zenyewe muda unabanwa, malipo yenyewe si unajua ni vitu vya kawaida, sio vya kushangaa kwenye nchi yetu. Bado fursa za kazi tunaomaliza kila mwaka ni maelfu, kila mwaka wanaoajiriwa ni wachache.
Yeah.
Kwa hiyo sio vibaya mtu kusoma kitu ukawa hujapata ajira, sio vibaya kwanza ajue hicho kitu, ila unatakiwa kipindi unafuatilia hivyo vitu unabidi ufanye na mambo mengine, usikae tena nyumbani kisa mimi nimesoma eti mpaka niajiriwe. Watu ndo wanafeli hapo tu.
Okay.
Yeah, ikifikia muda wa kuitumia na inanisaidia kwenye mambo yangu haya haya. Mtu aweze mtu aka juzi kati hapa aka nitakuchezea akaunti yangu nikawahi nikafanya mambo fulani, akaunti ikakaa sawa.
Kukuza brand. Kumbe wewe mwenyewe unaweza uka kwa hiyo yeyote ambaye pia anahangaishwa labda huko kwa akaunti yake nataka kuchukuliwa,
Yeah. Yeah. Anani DM ndo tunasaidiana ushauri na nitaweza kumwambia afanye nini, security gani ya.
kwa hiyo IT yako kumbe haiko kabatini tuseme, iko mezani unaifanyia kazi.
Yeah, ipo kabatini inanisaidia. Naam.
Haijatokea Lil Wayne kulike labda kazi zako?
Ya Lil Wayne bado hajalike, ila kuna wasanii ikiwemo mara mwisho kuna msanii anaitwa Rich the Kid amekuja akanilike, nikaposti kwa watu waliona nimeposti, na anajua kilichosababisha Lil Wayne kule kwao sasa hivi ni sama. Na namfuatilia sana, yuko na show kubwa kubwa nyingi, hajatulia.
Kwa ikitokea labda mngekutana na Lil Wayne hapa pap titi for tati mnakutana, unahisi angekukubali au angekukataa, angekushtaki?
Yeah. Kwa jinsi nilivyomfuatilia atafurahi kwa sababu Lil Wayne ni mtu ambaye nimemfuatilia, anapenda ucheshi, comedy. Kuna posti zake mengine za zamani anaposti vitu vya puzi puzi, yani anaposti posti. Ni mtu ambaye mtu kashakuwa na mahela na manini. Lakini angalia mimi mtu mwenyewe niko huko dunia ya tatu huko, hawezi kunimind kwa kweli. Atafurahi tu, atacheka, aweza kaniposti akaweka status. Ya, pia mimi nafanya kazi hivi, unajua kama mtu kufanya challenge ya nyimbo ya mtu watu wanalipwa, comedy unalipwa.
Yeah,
Nafanya nyimbo zake za miaka 16, miaka 10 iliyopita watu wanaanza naona sasa hivi ma status watu wakubwa wakubwa, ma comedian wenzangu wanaweka sasa nyimbo za Mira nini, watu washazisahau. Kwa hiyo kiasi fulani mimi namsupport yeye.
wakati unakumbuka mnasapotiana mmoja
Yeah, tunasapotiana wote. Mimi napata kitu kupitia yeye na yeye watu wanazidi kukumbuka vitu vyake vilivyopitwaga huko zamani. Yeah. Kwa kuwa mimi yani hichi kitu mimi sifanyi eti Lil Wayne yao, yani mimi naendelea kufanya.
ili au
Kwa hiyo najua muda wote, siku yote hata aona ndo malengo yangu, akija kuona nione atachukua hatua gani. Huenda kishangaa simu moja nika imeisha.
unaenda unakwea pipa unaacha kina mapochopocho unaacha gani unamwacha?
Hiyo itakuwa imeisha. Ndugu zangu tutaangalia utaratibu fulani, siwezi kuwaacha ndugu zangu.
Maisha ukifanikiwa unakuta unaacha afu unaenda.
No.
Ukiitwa kopi unakuwa unaumia ama unafurahia wanafanya kama promo?
Mtu akiniita kopi mimi nafurahia kwa sababu si ndo mimi mwenyewe ndo nilichokitaka. Nimekaa plani zangu, nimefanya vitu hivyo vya original vyangu mwenyewe kabisa mimi, vinaenda vinaishia sehemu fulani havifiki. Lakini cha ukopi kimeninyanyua duniani, watu wananifahamu. Kwa nini nisifly? Na fly of course. Kama kuna watu kila siku naongeaga, mtu anajifananisha na Jux. Na mtu mambo yake yanaenda. Sasa mimi najifananisha na mtu ambaye wa China wanamjua, wa Korea, wa Thailand, mpaka Wasukuma wajomba zangu wanamjua. Kwa nini sijifananishe naye? Yeah. Nimejiita low budget kwa sababu huyo mtu namuiga ni mtu milionea, ni mtu ana mautajiri yalopitiliza, huwezi kumfananisha na msanii wote kwa Afrika huko. Ni mtu ambaye milionea. Sasa mimi nikijiangalia bajeti yangu ndogo, nikaona niache maswali mengi kwa mashabiki zangu, bwana nijiite low budget. Mtu akiniangalia, wewe mbona bwanga lako ile jeusi kila siku ni video hilo hilo, low budget, ajijibu mwenyewe. Yeah.
Kwa sasa hivi unatamani kushirikiana na msanii gani katika ngoma zake ambazo anazitoa hasa video?
Sasa hivi yani sikufichi, ukweli utabaki pale pale. Mimi natamani kwa yani kiacha ndoto ya bosi wangu hizi ngoma moja ya Mondi ya Diamond nitokee Mnyamwezi mule, yani ni bang bang nini mule, bwana itakuwa moja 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 la ndoto yangu. Yani blaza kama ananisikia, ni mtu ambaye yani ananihamasisha sana, yuko international. Yeah, yuko international sana blaza.
Kwa nini cha kumwambia Diamond Platnumz?
Nachomuomba blaza, yani mimi kwenye ngoma yake tu moja yoyote Wizi nitokee pale. Si unajua mimi mtu wa cover, nitatia maunyama na kitu mchongo takaa fresh kabisa yani. Yeah.
Na tunaona kuna wasanii ambao wamejikusanya, ambao kuna msanii anafanana na Jux, Mario, Msanii anafanana na wengi wengi, tunaona kile kikundi mpaka wameenda BASATA wamejisajili. Tulitegemea na wewe uwepo katika lile kundi. Wewe iko vipi?
Yeah, of course.
Hawajakuita kama mmoja wao chama chao au?
Yeah, of course. Mimi naongea tu lakini sio kwa ubaya. Nilipokuwa naanza nishaona Facebook kijiji nishakuwa nacho, nikajiona kabisa na fan base, niliwa DM. Katika wote yule Van Gram yule alinijibu haina noma familia fresh, lakini ikawajia kunicheki tena kwenye ma interviews, nakuta mimi naingia nakuta hao nasubiria, tumepishana sana, ikawajia. Lakini sasa pia sio mbaya kwa sababu mimi na wale tunafanya kitu kimoja.
Walikuwekea ngumu. Walikuwekea ngumu.
Siwezi kusema labda unajua mimi nilikuwa ndo ninaanza au hapo labda walio siwezi kujua kwa muda ule wenzangu walikuwa na tiba gani, siwalaumu ya.
Sasa si uliwa DM, si uliwa DM.
Lakini pia nikiangalia mimi na wale tunafanya kitu kinachofanana, lakini kuna utofauti mkubwa baina yangu mimi na wale wako serious kabisa. Mimi ni comedian. Unaona, sometimes ndava bwanga langu ndo washabiki zangu wanaolipenda, niko location uchizi uchizi ule, nipo kwenye shimo nimefukiwa kichwa kinaimba nini, siwezi kuwa sawa na wewe zangu watu wa bing bing, yule Jux Jux wewe unawaona mwenyewe muda wote analamba lips. Yeah, iko hivyo, analamba lips mwana ndugu zangu wale, yeah.
Muda wote anabalizi. Lil Wayne kama Lil Wayne low budget. Watu wategemee kukuona ukiimba nyimbo kutoka katika kumwiga, sasa unakuja katika staili ya kumwiga lakini ukiwa kama sasa msanii.
Yeah. Yeah.
Watu wategemee.
Of course. Kila kitu cha kwanza nilichoanza nacho kwenye game mimi nilikuwa ninaimba. Nianza Bongo Flava, singeli, tukatoa singeli za kwa kwanza kwanza ni sisi hapa. Nilikuwa na nyimbo kabisa inaitwa Butterfly, ni official kabisa inajulikana. Tanga imeiti sana. Ya, ile ni ngoma yangu. Kwa hiyo kuhusu muziki wategemee nitaimba nyimbo zangu nikiwa na uhusika huu. Kuna watu kuna jamaa kwenye singeli ya Saki wa Bongo anakimbiza mwanangu na namkubali.
Naona mkubali.
Unaona kwa hiyo naweza nikaja Lil Wayne nikaimba ngoma zangu za singeli laza nini, unyama ukawa mwingi. Lakini haswa haswa kwa sasa hivi tunachokipenda mimi kwenye movie za comedy sana.
Na comedian gani ambaye unamuona yuko bora zaidi unatamani ushirikiane naye katika sanaa yako hii?
Katika jinsi ya kujibrand, nitataja mtu kwa nafasi yake.
Yes.
Haswa katika kujibrand, kujua nini anachofanya, kumaintain kama hivi interview na mambo mengi. Ni mtu ambaye nafikiri pia elimu aliyokuwa nayo kubwa inamsaidia. Mwanangu Mr. Mwanya.
Unamkubali.
Mr. Mwanya. Alafu mwingine bwana, kuna ndugu yangu Anko Zala, Anko Zala namkubali. Yaani yuko nomo, anafanya mambo makubwa ambayo kuna watu wengine nawaona kabisa wangeyapata. Da, watu wasingepumua, lakini mshikaji anafanya kazi nzuri za international kama mimi.
Angelinga sana.
Maana katika international wenzangu ambao tunakutana huko duniani, Anko Zala yuko juu zaidi.
Nini cha kuambia kwa sababu unapenda kushirikiana nao mradi uingie kote kote?
Yeah.
Nini cha kuambia watu wawili ambao umewataja, Mr.
Yeah. Mimi na Anko Zala.
Mwanya pamoja na Nkonzala?
Yeah, mimi nachowaambia mwanangu Mwanya, ndugu yangu Anko Zala, ya tukae tu arrange, tufanye kazi ya tufanye collaboration kali, watu wa enjoy, wapate testa tofauti. Yeah.
Labda nje hii kumuiga Lil Wayne, kitu gani ambacho unajishughulisha nacho?
Mimi na ofisi yangu hapa hapa ulipokuja hapo sokoni, na ofisi yangu ya masuala ya IT, natengeneza simu, nauza vifaa vya simu, kompyuta nini ya.
Okay.
Na naendelea kuiboresha, yani so ndo nimeiacha, nitaikuza baadaye. Ndoto yangu ndo naenda Dubai mwenyewe kufuata simu used zile. Ya, nakuja kuwauzia washikaji.
Watu wapange foleni kweli kulingana na ustawi ulionao.
Sasa hivi nakuwa napanga siku akijua nipo kweli. Foleni nakuwepo.
Kwa sasa hivi kwa booking.
Ya, kwa booking nawaambia sasa siku fulani bwana nipo, wanaonihitaji mimi mwenyewe wananikuta ya.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Neno la mwisho kwa mashabiki, mashabiki zangu mimi nawakubali, support yenu mmenionyesha kwa muda mfupi. Nimeona comedian wengi wamepokelewa, lakini mimi nimekuwa ni muda mfupi sana. Yani nimewakubali sana mashabiki zangu wa nchi zote za Afrika. Ikiongoza mimi niongee ukweli, ikiongozwa na South Africa, Nigeria, afu mnafuata nyumbani Tanzania. Mnanisupport sana nchi zote, Kongo, Angola, wanangu nawakubali sana, endeleeni kunisupport. Sito disappoint, nitafanya kazi, sitobweteka. Kazi zinaendelea kuja, kazi nzuri. Yeah.
Nipate nafasi sasa kuzungumza na bodyguard, maana yuko serious mpaka naogopa.
Yeah.
Mambo vipi tena bro?
Mambo shwari,
Mambo poa kabisa.
mambo yako vizuri kwa kweli, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unajisikiaje kuwa na low budget nyuma ya low budget kama bodyguard?
Mimi najisikia faraja, najisikia furaha kwa sababu naona zile ndoto ambazo tulikuwa tukiota muda mrefu zinakwenda kutimia. Sababu mbali ya kazi, mimi huyu ni ndugu yangu kabisa.
Na hizi harakati tumeanza miaka mingi, tumefanya vitu vingi. Sasa hivi ni vile tu watu wanaona Lil Wayne, wanaona Bodyguard, lakini huko nyuma before tumefanya vitu vingi sana. Tushai kuwa na kipindi kwenye TV ambacho kilikuwa kinaitwa Mapochopocho Comedy Show, na ambapo ndo jina la Big Mapochopocho lilipatikana hapo. Na kilifanya kwa ukubwa sana, hususani kwa nchi ya Kongo, Burundi, Zanzibar. Ukifika pale Zanzibar, comedian namba moja ni sisi. Sisi ndio wasanii namba moja Zanzibar wa kufanya tamasha kwa kiingilio chekeshaji na watu wakajaa zaidi ya 20,000 viwanja vya Kariakoo. Ila ni marriage kuni media hizi online tulikuwa hatujapata, tulikuwa hatuna namba kubwa kwenye mitandao ya kijamii. So kwa hiyo najisikia raha, najisikia faraja kuona ndoto zetu zinakwenda kukamilika.
Bodyguard wewe na mabodyguard wengine tofauti yenu ni ipi?
Utofauti mkubwa. Utofauti mkubwa kwanza appearance, lakini namna ambavyo natekeleza majukumu yangu. Na ndio maana kuna wakati ukifuatilia kwenye comment, kuna watu walikuwa wanasema AI, yani wanaona kama sio binadamu wa kawaida kwa namna ambavyo nakuwa serious na navyokuwa timamu kwenye majukumu yangu ya kazi. Kwa hiyo tofauti upo.
Kwa watu wanasema AI.
Wanasema wao AI.
Jamani sio AI huyo hapa. Sio AI. Okay, toka uwe na low budget. Sasa hivi fursa gani ambazo kubwa mnazipata unaona kabisa mbeleni kuna mafanikio?
Fursa ni nyingi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Nikianza kuzipanga hapa, wezekana tukafika hadi Kariakoo tusizimalize, lakini kwa haraka haraka, moja ya fursa hata hii, mfano wewe umekuja kutuhoji hapo nyuma before, sidhani kama ungeweza kuja kutufanyia interview, lakini sasa hivi umeweza, umetoka Kawe mpaka huku Kigamboni, ni mbali sana, mafuta yameenda, lakini umetufuata kwa sababu gani? Tuna kitu, maana yake hiyo ni fursa, matangazo nafikiri unaona. Kwa hiyo fursa ziko nyingi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Wale watu ambao wanawakosoa kwamba fanyeni kazi napoteza muda, unawaambia nini?
Waendelee kusema hivyo hivyo kwamba tunapoteza muda, kwa sababu huwezi kumzuia mtu kusema, kwa sababu yeye ndo anavyofikiria mawazo yake yako hivyo, lakini sisi tunatambua kwamba sanaa ni kazi kama kazi zingine, na ndio maana sio kila mtu ana uwezo wa kufanya. Kama ni jambo rahisi, aende akanyoe naye sasa hivi kipara, awe kama nilivyo mimi hivi, afu asimame barabarani. Kwa hiyo unagundua ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ni kazi kama kazi zingine. Yes.
Nje ya hii kwamba kuna comedy au yani una nini? Una talent nyingine tofauti na bodyguard kusema kama bodyguard?
Yaani sisi ni wasanii na ni wasanii ambao full package ambao tumekamilika. Yaani brother, tuna story. Kabla ya kuwa hivi bodyguard, tushakuwa na vichekesho vile vya kawaida vya kuvaa uzee sijui nini, lakini ukiacha hivyo tumeshafanya movie ambazo zimeruka kwenye ma TV, DSTV na Azam na sehemu zingine. Kwa hiyo pia comedy, mfano mimi na uwezo wa kufanya comedy katika engo tofauti tofauti. Stand up comedy nimefanya, kina Leonard wale tumefanya nao, kina huyu nani Haleluya kipindi kile punchline, kuna comedy ya mnyumbuliko wa mwili. Inatosha.
Huo mnyumbuliko wa mwili.
Huo ni mnyumbuliko wa mwili, maana yake unaweza ukachekesha mtu hata ambaye hajui lugha yako. Yes.
Sasa hivi mna mashabiki wengi sana mmewakusanya. Watu wategemee nini katika collaboration yenu wewe na low budget pamoja na Mapochopocho?
Wategemee mambo makubwa sana kwa sababu ndo kwanza tumeanza. Yaani kama kitabu hujafunua hata ukurasa wa kwanza, ndo lile gamba tu jina la kitabu umelisoma pale juu. Yaani bado tuna vitu vingi, wategemee mamovie makubwa makubwa. Sio movie hizi za kawaida kawaida za kuuza Kariakoo, hapana. Sisi tunafikiria international, ndio maana unaona hata kitu tunachokifanya. Mara ya kwanza kabla hatujafanya fanya hizi interview, watu wengi walikuwa wanajua sisi sio wa Tanzania, kwa sababu vitu tunavyovifanya sio vya Kitanzania Tanzania.
Yeah, of course.
Sidharau Tanzania, no, lakini international ni duniani.
Ya Kisauzi.
Kwa hata tunaposema movie au series, kiukweli ni vitu vikubwa. Kwa hiyo bado tuna mambo mengi ya kuwaletea wao tu, wakae kwenye peji zetu, watufuatilie, waendelee kutusapoti, kutupa nguvu na moyo, ili sisi tuendelee kuleta vitu vizuri kwa ajili yao.
Kuna watu baadhi ambao wasanii ambao wamekutangulia walisha kukatia tamaa kwamba hauwezi.
Of course hizo zipo. Hizo zipo, sio kukukatia tamaa tu. Mtu anaweza hata akatamka, yani wewe kwa hichi unachokifanya huwezi kufika sehemu yoyote, lakini ndo ubinadamu, unajua lazima ukatishwe tamaa.
Uvunjwe moyo ili upate hasira ya kupambana. Kwa hiyo maneno yao kiukweli pia yametusaidia kwa namna moja au nyingine kufocus zaidi mpaka kuweza kufika hapa. Yes.
Okay, nini cha kuambia?
Cha kuambia kwamba si tunawaheshimu, tufanye kazi.